Zuchu, nakupa pole mdogo wangu kwa kilichotokea Marekani baada ya kwenda kufanya show na wakazi yani Watanzania na Waganda na Wakenya wanaoishi Marekani hawakujitokeza hata mmoja. Najua. Pole sana, usikate tamaa, na ndio mambo ya muziki alivyo. Utafikia level hiyo. Najua kule wanataka msanii mkubwa kama kina Harmonize, kina Alikiba. Kwa hiyo usikate tamaa mdogo wangu. Najua umekasirika sana kwa kitendo kama hicho na sana imekutia na sijui, najua ulienda kina Angel Nyingu, sijui anajiita Angel Nyingu, Angel Nyingu. Sasa walicheza sio hawakucheza, naona rafiki yao ndio watakuwa wamekutia hasira kwamba wameenda Marekani bure na hawakucheza, wamepanda ndege bure na hawakucheza, wakina Angel Nyingu. Pole mdogo wangu, ndio maisha. Lakini sasa pia kosa linakuja pia, na wewe usikasirike, usipaniki. Yaani umeenda Marekani na nyimbo ya Kwikwi, unataka watu waone kama amekuja Burna Boy. Yaani uende Marekani na nyimbo ya Kwikwi, nazunguka nazunguka. Yaani uende ukazungukia Marekani alafu watu waone kama amekuja Burna Boy. Au amekuja Alikiba au amekuja Harmonize. Hakuna bwana. Kazana bwana Zuchu, usikate tamaa mdogo wangu, lakini ndio maisha. Wewe bado mdogo kwa umri, bado na nafasi, na Marekani utaenda tu sana. Marekani utaenda sana sana. Show ya Uingereza kidogo waliingia watu kama 20 kwa sababu walifanyia promotion miaka miwili. Niliona ile show ya Uingereza miaka miwili. Lakini hata kama wameingia mabaunza tu, hiyo mngeposti jamani, mposti tu tuone au mabaunza ni mabaunza wa aina gani. Sasa kutoka mpaka mkasusa au ndio haikufanyika kabisa. Sema Angel Nyingu. Siku nyingine mseme mnaenda mnamtia sana kwa mdogo wetu, mnapanda ndege bure.
Haya, hizo ni salamu za pole kutoka kwa Ostaz Juma na Musoma kwenda kwa Zuchu baada ya show yake kushindwa kufana nchini Marekani. Nimesha kusogezea stori hiyo, nimekuletea kabisa, nikakueleza kile ambacho Zuchu amekiongea, akionyesha kusikitishwa sana na kile ambacho Wamarekani wamemfanyia. Watu walikuwa wachache sana, kama unavyojionea hapo kwa video mwenyewe utaona meza zilikuwa tupu, watu wachache tu walikuwa wamesimama, na ni kitu ambacho mwenyewe Zuchu hakukitarajia kabisa. So amesikitika sana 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 na akashindwa kujizuia, akaeleza masikitiko yake hadharani, lakini pia limepelekea watu wanamzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii wakidai yani yeye baada ya kutrendi TikTok na kibongobongo akaona tayari hata mbele anaweza kufanya vizuri, lakini asichokijua ni kwamba watu bado hawajauelewa mziki wake na alikuwa na safari ndefu sana ya kwenda kuyafikia malengo yake. Amekurupuka sana na huenda show zote huko Marekani zisifanye vizuri, kwa hiyo anatakiwa kujipanga kinomanoma ili kile atakachokifanya onward kionekane na watu waweze kuhudhuria vizuri. Of course wanamcheka, ameshindwa hata kuiposti hiki kitu, na ni habari ya huzuni kidogo, maana Zuchu hakutarajia mapokeo ya watu haya. Ukiangalia vile alivyoipromote show yake na vitu vingi sana ambavyo alikuwa akiviexpect, alafu mwisho wa siku akawa disappointed kama hivyo. Of course mwenyewe pia akamzungumzia Simba Diamond Platnumz akidai kama Diamond ameweza, yeye anashindwa vipi? So anayo imani kwamba ipo siku hata yeye lile nyomi ambalo analipata Diamond Platnumz na yeye atalipata na watu watampokea kwa mapokeo ambayo wamekuwa wakimpokea Diamond Platnumz. Natumaini itakuwa hivyo kwa sababu inasikitisha sana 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 kwa jambo kama hili.
Zuchu, nakupa pole mdogo wangu kwa kilichotokea Marekani baada ya kwenda kufanya show na wakazi yani Watanzania na Waganda na Wakenya wanaoishi Marekani hawakujitokeza hata mmoja. Najua. Pole sana, usikate tamaa, na ndio mambo ya muziki alivyo. Utafikia level hiyo. Najua kule wanataka msanii mkubwa kama kina Harmonize, kina Alikiba. Kwa hiyo usikate tamaa mdogo wangu. Najua umekasirika sana kwa kitendo kama hicho na sana imekutia na sijui, najua ulienda kina Angel Nyingu, sijui anajiita Angel Nyingu, Angel Nyingu. Sasa walicheza sio hawakucheza, naona rafiki yao ndio watakuwa wamekutia hasira kwamba wameenda Marekani bure na hawakucheza, wamepanda ndege bure na hawakucheza, wakina Angel Nyingu. Pole mdogo wangu, ndio maisha.
Lakini sasa pia kosa linakuja pia na wewe usikasirike, usipaniki. Yaani umeenda Marekani na nyimbo ya Kwikwi, unataka watu waone kama amekuja Burna Boy. Yaani uende Marekani na nyimbo ya Kwikwi, nazunguka, nazunguka. Yaani uende ukazungukia Marekani, alafu watu waone kama amekuja Burna Boy. Au amekuja Alikiba, au amekuja Harmonize. Hakuna bwana. Kazana bwana Zuchu, usikate tamaa mdogo wangu, lakini ndio maisha. Wewe bado mdogo kwa umri, bado na nafasi, na Marekani utaenda tu sana. Marekani utaenda sana sana. Show ya Uingereza kidogo waliingia watu kama 20 kwa sababu walifanyia promotion miaka miwili. Niliona ile show ya Uingereza miaka miwili. Lakini hata kama wameingia mabaunza tu, hiyo mungeposti jamani, mposti tu tuone au mabaunza ni mabaunza wa aina gani. Sasa kutoka mpaka mkasusa au ndio haikufanyika kabisa. Sema Angel Nyingu. Siku nyingine mseme mnaenda mnamtia sana kwa mdogo wetu. Zuchu, nakupa pole mdogo wangu kwa kilichotokea Marekani baada ya kwenda kufanya show na wakazi yani Watanzania na Waganda na Wakenya wanaoishi Marekani hawakujitokeza hata mmoja. Najua. Pole sana, usikate tamaa, na ndio mambo ya muziki alivyo. Utafikia level hiyo. Najua kule wanataka msanii mkubwa kama kina Harmonize, kina Alikiba. Kwa hiyo usikate tamaa mdogo wangu. Najua umekasirika sana kwa kitendo kama hicho. Na sana imekutia, na sijui najua unaenda kina Angel Nyingu, sijui anajiita Angel Nyingu, Angel Nyingu. Kwa sababu walicheza sio hawakucheza, na hao ndio wamekutia hasira kwamba wameenda Marekani bure na hawakucheza. Wamepanda ndege bure na hawakucheza. Wakina Angel Nyingu. Pole mdogo wangu, ndio maisha. Lakini sasa pia kosa linakuja pia na wewe usikasirike, usipaniki. Yaani umeenda Marekani na nyimbo ya Kwikwi, unataka watu waone kama amekuja Burna Boy. Yaani uende Marekani na nyimbo ya Kwikwi, nazunguka, nazunguka. Yaani uende ukazungukia Marekani, alafu watu waone kama amekuja Burna Boy. Au amekuja Alikiba, au amekuja Harmonize. Hakuna bwana. Kazana bwana Zuchu, usikate tamaa mdogo wangu, lakini ndio maisha. Wewe bado mdogo kwa umri, bado na nafasi, na Marekani utaenda tu sana. Marekani utaenda sana sana. Show ya Uingereza kidogo waliingia watu kama 20 kwa sababu walifanyia promotion miaka miwili. Niliona ile show ya Uingereza miaka miwili. Lakini hata kama wameingia mabaunza tu, hiyo mungeposti jamani, mposti tu tuone au mabaunza ni mabaunza wa aina gani. Sasa kutoka mpaka mkasusa au ndio haikufanyika kabisa. Sema Angel Nyingu. Siku nyingine mseme mnaenda mnamtia sana kwa mdogo wetu.